Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo naenda kupika chapati laini za kawaida kabisa. Nitahitaji sukari, mafuta ya kupikia, chumvi, unga kilo 1. Kwenye unga nitaweka vijiko 2 vya chakula vya sukari, kijiko kidogo cha chai, chumvi, vijiko 4 vya mafuta. Kisha maliza kuweka mafuta kama hivyo, utaanza kuchanganya unga ili vichanganyike vizuri na mafuta kwa kuufikicha hivyo mpaka uhakikishe unga wote umeenea mafuta. Na njia hii kwa yule ambaye anaanza kabisa kupika chapati ni nzuri, maana chapati zangu za leo ni za kawaida kabisa. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka maji kidogo kidogo na kanda, na nimetumia maji ya baridi kabisa ya kawaida. Unaweka kidogo kidogo unakanda, usiweke maji mengi kwa pamoja, unaweza ukazidisha. Kwa hiyo utakanda mpaka uhakikishe donge lako limeshikana vizuri na unga wako usiwe mgumu, ukande tu unga mlaini. Unga wangu hapo umeshakuwa tayari. Na unga wako ukiwa tayari hivi, usiende moja kwa moja tu ukaanza kupika chapati. Uache angalau, hata kama una haraka, uache hata kwa dakika 20. Kwa hiyo mimi unga wangu hapa nitauacha kwa dakika 45 utulie kwanza kabla ya kuanza kupika chapati au kabla ya kuanza kuchoma chapati zangu. Na hii husaidia chapati zako ziwe laini. Yaani siri ya chapati laini, acha kwanza unga utulie baada ya kuukanda. Kwa hiyo nitaufunikia na nitauacha kwa dakika 45. Baada ya dakika 45 unga wangu kama unavyouona nikiuvuta unavutika, yani umekuwa mlaini. Kwa hiyo hii pia husaidia chapati zako unapoenda kupika zinakuwa laini. Nitaanza kukata sasa madonge madogo madogo kwa ajili ya kwenda kusukuma chapati. Na chapati zangu leo napika za kawaida kabisa, sio zile za kurasa. Kwa hiyo nitakata madonge size ambayo chapati inaitaka na nitayaviringisha kama hivyo, nitayaweka. Kwa hiyo kwa njia hii kwa mtu ambaye anaanza ni rahisi sana. Nitaviringisha, nitaweka kama hivyo. Na kwenye kukata sio lazima utumie kisu kama mimi, unaweza kukata tu hata kwa mkono kawaida, unaviringisha kama hivyo unaweka. Okay, nikishamaliza sasa nitafunikia unga wangu. Okay, nitaweka unga kwenye kisukumio kama hivyo. Nitachukua donge nitaanza kusukuma. Na kwenye kusukuma kama unaanza, ukiwa unasukuma, angalia hapo, unaposukuma mbele yako panakuwa parefu kama hivyo. Wakati wa kugeuza usigeuze pakawa pa urefu hivyo, geuza kule palipokuwa parefu pawe kwenye upana. Hii pia inasaidia chapati yako itoke ya duara. Hii inasaidia chapati yako itoke ya duara isiwe ina kona kona. Kama hivyo unaweka unga, unageuza kwenye urefu, unageuza kwenye upana. Kwa hiyo kwa anayeanza kukitumia njia hii, chapati yako inatoka ya duara, inakuwa haina kona nyingi. Okay, unaendelea kusukuma mpaka ule ukubwa ambao unautaka. Kama hapo mimi tayari unaona chapati yangu imetoka ya duara. Kwa hiyo naipeleka kwenye kikaangio sasa. Na kwenye kupika chapati kwa mimi hapa huwa nafanya naiweka, nikishaona upande wa pili umeshakauka kidogo naigeuza. Afu upande uliokuwa umekauka wa pili kidogo na uwekea mafuta sasa. Na upaka mafuta vizuri yaenee. Nikishamaliza kupaka upande wa juu, taangalia na chini na huku chini tayari. Kwa hiyo nitageuza tena. Nitapaka tena ule upande mwingine niliogeuza mafuta. Huku nikiwa nakandamiza kandamiza ili rangi itokee. Ukikandamiza pia inasaidia rangi itokee kwenye chapati. Kwa hiyo mpaka hapa sasa chapati yangu tayari. Nitaitoa. Kwa hiyo nitaendelea tena kusukuma, na kwenye kusukuma ni njia ile ile, unaposukuma pale parefu unaweka panakuwa kwenye upana kama hivyo, unaweka tena, utapika tena ya pili, utageuza. Hapa sasa wakati unapika chapati, kila ukimaliza huwe unamwagia kikaango maji au unakifuta kwa kitambaa maalum ili isije ikaleta virangirangi vyeusi kama hapo kwa mbali unavyoviona. Ni ule unga ambao unakandia, ukiukaanga sasa huo unasababisha unakuwa na vitu vyeusi vyeusi. Kwa hiyo nitageuza tena upande wa pili, nitaweka mafuta.
Na nikikandamiza kandamiza ili rangi itokee. Kwa hiyo kwa njia hii ni njia ambayo ni rahisi, pia ni haraka kwa anayeanza, inakuwa ni rafiki kwa kujifunzia. Na unapika chapati zako zinatoka laini na zinatoka za raundi kama mtu mzoefu. Kwa mgeni, kama unapenda video zangu usisahau kusubscribe, comment hapo chini kama wewe ni mjuzi wa kupika chapati huwa unazipika vipi. Kwa njia yangu hii mimi, kwa anayeanza pia inamsaidia, pia ni rafiki kwa kujifunza kuliko ile kukanda unga kwa muda mrefu sana. Kwa unaweza kutumia ukakanda hata kwa dakika 5 ukaacha unga wako utulie, alafu ukapika chapati zako na zikatoka laini. Na usisahau kuangalia video zangu zote kila ninapoposti. Okay. Na chapati zangu kama unavyoziona ni laini sana, yani kama unavyoziona hapo, na ukikata katikati yani imeiva vizuri mpaka ndani, na ukiila ni na ladha. Mpaka hapa sasa tumeshafika mwisho kwenye kuandaa chapati zetu. Tukutane tena kipindi kingine. Bye bye.